Unasoma chuo cha Biblia, naomba uamini. Unasoma chekechea, unasoma sekondari, unasoma chuo cha Biblia, unasoma chuo cha kitu gani? Kama unaitwa wewe ni mwanafunzi, sogea hapa mbele. Na kama una mtoto wako ambao unatamani kumwakilisha, kama yupo hapa, kama hayupo unaweza kumwakilisha kama mzazi. Kwa naomba watoto wote, naomba mlete watoto hata wadogo, waleteni hapa mbele tuwaombee. Mchungaji pamoja na askofu, naomba tuwaombee watumishi wa Mungu hawa, kwa sababu tunahitaji wawe vichwa. Karibuni watumishi wa Mungu, tuwaombee. Tunahitaji watumishi hawa kutoka kanisa la Sinai mahali hapa, Sinai Missions International, wawe vichwa. Neno la Mungu linasema kwamba hamtakuwa mikia bali mtakuwa vichwa, hamtakuwa chini bali mtakuwa juu. Neno la Mungu linasema, Askofu Kalinga, kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Kama Mungu mwenyewe atawafundisha, maana yake tunategemea kwamba Tanzania wani kutoka Sinai mahali hapo kwa jina la Yesu. Tunategemea katika mitihani ya taifa, mtoto wa kwanza kama ni form 4 division 1.7 atoke Sinai Mission Center. Kama ni form 6, ile form 6 ya division 1 ya pointi 3 atoke Sinai mahali hapo. Kama ni mtu anasoma chuo, basi GPA ya kuanzia 4.8 mpaka 5 unafuta zote kabisa kutoka Sinai mahali hapo. Unapoona mahali hapo na madharau, lakini Mungu wa Sinai yupo mahali hapa. Naungana na mtumishi wa Bwana aliyesema pale kwamba akija mahali hapa kuna kitu fulani, kuna wingu fulani anahisi lipo mahali hapa. Unaweza kaona ni mahali pa kawaida. Mimi nimeokoka mwaka 92 nikiwa na miaka 15. Kwa hiyo nimetembea mpaka Kampala, nimefika, nimekaa miezi 3 Kampala kwa ajili ya utumishi. Nimeenda Kenya, nimeenda maeneo mbalimbali. Lakini nataka nikwambie hapa Sinai yupo Mungu aliye hai. Usiangalie mabati haya. Mabati haya ni ya muda. It's just a matter of time. Kuna wakati unasoma kuamini pamoja na mimi. Mungu yupo. Mimi sikutegemea kwamba nitafika mahali hapa, lakini Mungu amenileta mahali hapa. Ana makusudi kama mchungaji askofu alivyosema. Kabisa, yeye kufika hapa popote. Lakini Mungu yupo. Tunaomba tuombee watoto hawa. Mchungaji askofu, tunaomba mwekee mikono watoto hawa. Mimi nitakwenda, naomba uamini pamoja na ya kwanza point 7 form 6 division 1 ya point 3 ndio ya kwanza. Maana umepata A combination zako zote, umepata A zote. Kama ni chuo inawezekana kuna watu wanapata, pala wengine wanapata. Na ni watu wachawi wachawi tu, hawana Mungu, madevi madevi tu, mazinzi makahaba tu yanapata division 1. Kwa nini mtu wa Mungu anayemtumikia Mungu Askofu Kalinga asipate division 1 hapa? Basi naomba uwekee mikono. Naomba tuwekee mikono tuombe. Haleluya. Asante Bwana wa uzima kwa sababu wewe ni Mungu. Mfalme, tunaomba kwa ajili ya watoto hawa. Tunaomba kwa ajili ya vijana hawa ambao wako masomoni, wako wengine wako vyuoni, wako wengine wako sekondari, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na cha sita. Wako ambao wako vyuo kwa level mbalimbali ya certificate, diploma, degree na masters na kuendelea. Lakini tunaamini kuna watumishi hapa ambao pia watajifunza ama wanajifunza Biblia, nao watakuwa vichwa. Neno lako linasema ya kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana. Tunaamini kwamba Mungu utawafundisha watoto hao, hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa, watakuwa vichwa kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wako ee Mungu. Kwa kuwa ndivyo neno lako linavyosema kwamba Bwana wewe utawafundisha watoto hao, utawafundisha kwa sababu ni watoto wako ee Mungu mtakatifu. Tunatamani kuona kwamba watoto wanaoongoza katika mitihani ya darasa la saba, mtoto wa kwanza atoke Sinai Mission International kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hata wale wa form 4 division 1 ya pointi 7 Tanzania 1 atoke Sinai mahali hapa. Lakini form 6 division 1 ya pointi 3 atoke Sinai mahali hapa. Vyuo vikuu, Mungu mtakatifu, GPA ya juu kabisa 4.8 mpaka 5 kumaliza zote. Mungu tunatamani kuona kwamba anatoka mahali hapa. Bwana ukafanye. Ukafanye. Tunaombea hata watoto wale ambao hawajazaliwa bado, wapo katika viuno vya baba zao, wapo katika matumbo ya mama zao. Ee Mungu ukapate kuwakumbuka kwa jina La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukatende Bwana, ukatende Bwana. Tunajua hakika ya kwamba wewe Mungu utakwenda kufanya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa sababu wewe Bwana unaweza na matendo yako Bwana ni makuu. Tunakuamini, hili ni neno lako ee Bwana, ukafanya. Tunaamini, tunashukuru kwamba Bwana umefanya kwa ajili ya watoto wetu hawa katika jina la Yesu Kristo. Hapatakuwa na mtoto yoyote atakayefeli, hapatakuwa na mtoto yoyote atakayeanguka katika mitihani yake. Apate sasa na matamanio yake, apokee sasa na haja ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekwenda kufanya utukufu na heshima. Tutakuwa na madaktari mahali hapa, asante kwa mainjinia mahali hapa, asante kwa wanasheria mahali hapa, asante kwa marubani mahali hapa, asante kwa manahodha mahali hapa, asante kwa wataalamu mbalimbali, madaktari wa mifugo, wa binadamu, watu wa kila aina, wanajeshi na watu wa namna mbalimbali, watumishi wako, wachungaji, wainjilisti, maaskofu. Wani ya kwanza, wani ya kwanza, pointi 7. Form 6 division 1 ya pointi 3 ndio ya kwanza. Maana umepata A combination zako zote, umepata A zote. Kama ni chuo inawezekana kuna watu wanapata, pale wengine wanapata.
Sana. Naona kama amina. Wimbo ambao nimeuandika lakini sikufanyia mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kisha rekodi lazima pia ufanye mazoezi. Amen. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yenu mahali hapa. Mimi toka nimeanza kuja hapa sijaifika wakati nikakuta mmeshuka. Yaani mnapanda viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbarikiwe sana.